Wameelezea wasiwasi mkubwa kufuatia ongezeko la magonjwa yanayohusiana na macho na koo, huku wakionya kuwa ucheleweshwaji wa utambuzi wa magonjwa ya macho unaweza kusababisha matatizo makubwa ukiwemo upofu. Mwanahabari wetu Robert Gakure amelizamia suala hilo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Madaktari katika ukanda wa kati wameibua hofu kuhusu ongezeko la magonjwa ya macho, mojawapo ikiwa ugonjwa wa mtoto wa jicho, yaani cataract. Wakizungumza wakati wa kambi ya matibabu ya macho, masikio, pua na koo iliyofanyika katika chuo anuai cha kitaifa cha Michuki katika eneo bunge la Kangema, wataalamu wa afya walihusisha ongezeko hilo na kukaa kwa muda mrefu kwenye miale ya jua ambayo huharibu macho.
We find a lot of eye diseases which are very prevalent. One of them is cataract, because one of the reasons is it's near to the equator and there's a lot of ultraviolet light radiation from the sun, which is harmful to the eyes. And people working outside, especially in farms or outdoor, they should wear protective UV filter glasses.
Wameonya kuwa kuendelea kuathiriwa na mwanga wa jua moja kwa moja bila kinga kunaweza kuongeza hatari ya kupungua kwa uwezo wa kuona na hatimaye kusababisha upofu.
Last year we were able to have over 100 people undergoing through the medical surgery for the eyes and ears and throat, and they are doing well.
Wataalamu wa afya sasa wanawahimiza wakazi kufanya uchunguzi wa mara kwa mara, angalau mara mbili kwa mwaka, ili kubaini na kutibu magonjwa mapema.
It's the light, ultraviolet light, so maybe people can even prevent and maybe just have simple sunglasses on, which will really help when they're out in the shambas or something.
Wakati huo huo, kambi hiyo pia ilifichua ongezeko la maambukizi ya magonjwa ya koo hasa miongoni mwa vijana.
When almost you are getting throat infection on a monthly basis, when it's 9 to 10 times a year that you need to take medicines, is then that we need to take definite treatment. One very good preventative measures is to drink lots of warm fluids.
Shida yangu kwanza ilikuwa ya masikio na macho, na hiyo nimepewa dawa ya masikio na macho.
Robert Gakure, TV47, Murang'a.
Namna wakulima wa